Nataka kuongea kuhusu kulipa gharama kwa sababu ya mwito wa Kristo Yesu. Praise God. Kulipa gharama kwa sababu ya mwito wa Kristo Yesu. Watu wengi wameitwa na Yesu na wamekataa kulipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mtu anakataa kulipa gharama, kuna mambo haibadilikagi katika maisha yake. Alafu kuna watu wengi wanataka kuitwa watumishi wa Bwana, wengine wanataka kuwa viongozi kanisani, lakini mtu yule tukikuja upande wa gharama hataki kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama hautaki kulipa gharama ya mwito wa Kristo Yesu ambao nakuita nayo, hakuna mahali utaenda. Bwana atukuzwe sana. Ndio naona watu wengi wameokoka miaka mingi na hakuna kitu kinabadilika kwao. Wengine hata hawajajazwa na Roho, maana hawataki kulipa gharama. Wengine hakuna kipawa kimekuja katika maisha yao kwa sababu watu hawataki kulipa gharama. Bwana asifiwe sana. Lakini ninawaombea mchana wa leo ya kwamba Mungu atatusaidia tuelewe ya kwamba tunapoitwa na Bwana, iwe umeitwa kama intercessor, iwe umeitwa kama nabii, iwe umeitwa kama mchungaji, iwe umeitwa kama apostle, iwe umeitwa kama askofu, lazima uelewe ya kwamba katika mwito ambayo Bwana amekuita kuna gharama ambayo utalipa. Bwana asifiwe sana. Nasema watu wanapenda kuitwa wachungaji, lakini hawajui ya kwamba uchungaji una gharama yake. Praise God. Mimi nasikia mtu ambaye hajafanyika mchungaji, oh haleluya, hata ukitabiriwa mtu anasikiaga vizuri, mzuri kabisa. Haleluya. Mundu igua wega muno mundu wa Ngai. Lakini haujui baada ya kuitwa mchungaji ile gharama ambayo utalipa ya kuwa mchungaji. Amen. Mambo mingi ambayo utajinyima kwa sababu umefanyika mchungaji. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mambo mengine sio ati ya kwamba ni dhambi, lakini kulingana na mwito wako, mengine inabidi ulipe gharama ya kuachana nayo. Haleluya. Ndio at least mwito wako uweze kuenda mbali na uweze kufanikiwa katika maisha yako. Bwana atukuzwe sana. Wakati ambapo mimi sikuwa mchungaji, ungenikuta kule nimesimama na katiwa mtura, ninaenda nikishika hivyo na mkono, natembea nayo nikikula moja moja. Haleluya. Praise God. Na sina shida. Kwanza mpaka nasimama mahali na kapilipili nimewekewa hapo. Haleluya. Ungenikuta nimenunua mtugo mugima, naenda nikifanya hivi. Kwanza hasa zidaduli na mkono hivyo. Haleluya. Lakini sababu ya hii mchungaji kuna gharama kubwa tunalipa. Amen. Ninaonanga watu wakikula nasema oh my Jesus. Haleluya. Maana mtugo ni dhambi. Lakini sasa ninaogopa. Haleluya. Praise God. Amen. Ninaogopa nipite na mtugo kutoka pale Junction ya Dagoretti mpaka center, na watu wengi wananijua mimi ni mchungaji. So wanasema kwamba pastor wa Metugo. Amen. Ama pastor wa mawaru. Si unajua kuna waru zinatengenezwa hivyo na ni mzuri, zinakuanga mzuri. Imechamushwa vizuri, imekarangwa vizuri, mpaka unaenda ikitoa moshi. Lakini kuna vitu ambazo hatufanyi. Tuliingizwa kwa sababu ya kuwa wachungaji. Amen. So unaona mutura na unajua kabisa mutura ni mzuri, lakini unaogopa tena kuenda kama umeibeba hivyo na kapilipili. Watu wanasema ule pasa wenu tulimuona akikula mutura. So inabidi tunalipa gharama, tunakubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu hufurahia kuitwa wachungaji, lakini lazima Unafikiria gharama ya uchungaji. Saa zingine Mungu anakuambia ingia maombi. Saa zile watu wanakula nyama. Amen. Saa zile watu wanakula vitu vizuri. Maybe tumeenda mahali, tumeitwa mkutano, na hiyo mkutano tumepikiwa vizuri, mpaka unaona vitu mzuri vile zinatolewa. Amen. Lakini saa hiyo Mungu amekuambia ingia 3 days, ingia 7 days. So unaona vile watu wanaenda na hata wanaongezea, wanakuuliza haukuli, wanasema hata yako tunaongezea. Gharama ya uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Maana saa hiyo ni Mungu na wewe mumeambiana ni siku 3, na kabla siku hizo 3 ziishe umeitwa mkutano mahali. Haleluya. Kuna gharama kubwa tunalipa, amen, ya kuweza kufuata mwito ambayo tumeitwa na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine unakuta ya kwamba ungependa kulala kwa nyumba siku zote, amen. Lakini unakuta saa zingine Mungu amekuambia ya kwamba siku 2 ukeshe, panda mlimani. Hizo ni gharama ambazo ni za mwito wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaona watu ambao waliweza kulipa gharama ya mwito na wakapitia mambo mazito sana. Ijapokuwa tunapenda kufundisha kuwapitia, kuna gharama kubwa ambayo waliweza kulipa. Bwana atukuzwe sana. Na ni vizuri uambie jirani yako, hata kama umeitwa itasesa, lazima ulipe gharama. Amen. Itasesa sio mtu wa kukula hovyo hovyo. Lakini tuko na maitasesa wengine wa ajabu. Amen. Niliwasomea vile mama moja alikuwa mjane, sitaki kurudia hiyo. Biblia inasema alikaa na mzee miaka 7, mzee akakufa. Na alikuwa na miaka 48. Bible inasema ya kwamba hatoki katika hekalu la Bwana, ila anafunga na kuomba. Itasesa. Amen. Itasesa, kama umeitwa kama itasesa, lazima saa zingine utakataa chakula. Maana si maombi yote Mungu atakubali ukiwa umeshiba. Ni kweli ama si kweli? Kuna wakati atakuambia haijatangazwa, lakini nimekuita kama itasesa kwenye haya madhabahu. Lazima ulipe gharama. Lazima watu wengine wakikula mwezi huu, wewe ufunge siku 3. Hiyo ni gharama ya itasesa. Haleluya. Na usipolipa gharama ya mwito huo wa itasesa, kuna mahali hautaingia. Kuna kiwango hautafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati kama huu ambapo saa zingine tungependa kuvaa smart kama nyinyi, lakini tumevaa hizi. Salimia mtu mwambie ni gharama. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine ungependa kuvaa kama watu wale wengine, ka sports na ka jeans na ka kofia. Hey, haleluya. Lakini kwa sababu ya kulipa gharama unajikuta ya kwamba umejinyonga kabisa na tai. Na kwanza kuna mahali we huwezi enda bila tai. Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Ni gharama tu ya mwito. Naomba Mungu atusaidie. Wale mumeitwa, kwa sababu najua mumeitwa. Na hata watu wale Mungu anainua siku ya leo kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu atusaidie, tutalipa gharama. Haleluya. Wakati watu wanakula, Musa ndiye huyu ameenda mlimani 40 days. Amen. Haleluya. Na watu wale ameenda kuombea wanakula. Ni gharama ya mwito. Si ni kweli? Haleluya. Anashuka mlimani, anakuta watu wamefanya dhambi, ndio huyo tena anarudi mlimani 40 days akiombea watu ambao hawakuwazaa. Na ulisikia akiuliza Mungu, ni mimi niliwazaa? Si ndivyo aliuliza Mungu? We hujasoma hiyo neno. Numbers chapter 11. Anauliza Bwana, anauliza Mungu, hawa watu umenibebeza mzigo wao, ni mimi niliwazaa, mimi ni baba yao. Haleluya. Lakini haelewi ya kwamba ni mzigo ni gharama ya mwito ule ambao wameitwa na Bwana. Haleluya. Anashindana na wachawi wa kule Misri, anashindana na Farao, na ni mtu ambaye ni mkaidi. Analipa gharama kubwa ya kukaa mlimani akuli. Haleluya.
Ako mahali pale kwa sababu ya watu wengine ambao hata sio anti yao, sio anko yao. Haleluya. Analipa gharama ya mwito wa Kristo Yesu. Na kanisa tunafaa Mungu atusaidie. Hata Yesu mwenyewe kuja kutukomboa, kuna gharama alilipa. Hiyo miaka mitatu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa halali. Anahubiri mchana, usiku anapanda mlimani. Haleluya. Hiyo miaka ambayo alikaa hapa duniani ulimesikia ameoa? We, uliza mtu. Ama ni mimi sisomangi Biblia vizuri? Alioa. Haleluya. Hata Paulo ulisikia ameoa? Unafikiria hangeoa? Lakini ule mwito alikuwa nao ilikuwa mwito mkubwa. So Yesu ako na mwito mkubwa wa kutukomboa. Hata wakati watu wanalala, yeye halali. Anapanda na wanafunzi mlimani. Wanafunzi wanaenda mahali pale, usingizi unakuja, wanalala. Yesu anaendelea kuomba. Analipa gharama ya ule mwito ameitwa nayo wa kuja kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo kuna mahali alifika akauliza Wakorintho, mnafikiria ni mimi na Barnabas hatuwezi kuwa na familia? Hatuwezi jishughuliza na mambo yetu? Lakini kwa sababu ya mwito ambao alikuwa ameitwa, alilipa gharama kubwa. Na siku ya leo kila mtu akihubiri anasema ningependa kuwa kama Paulo. Kuna wakati anasema kwamba kuna jambo lilimpata likawa kama mwimba. Haleluya. Akaomba Mungu mara tatu, lakini Mungu akamwambia neema yangu ikutoshe. Haleluya. Ni gharama alikuwa analipa ya mwito. Na siku ya leo yale mambo alituandikia yako na nguvu sana. Kuna wakati alinyoroshwa viboko. Kuna wakati alilala kwenye baridi. Tutaangalia katika maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Andiki kwanza tuangalie kwenye Luke chapter 14 verse 25. Nisiongee maneno mingi, lakini niweze kunena neno la Bwana. Na Mungu atupatie uwezo na atupatie neema ya kukubali kulipa gharama kwa sababu ya mwito ambao tumeitwa na Kristo Yesu. Luke chapter 14. Tunaweza kuwekewa mstari wake wa 25 inasema, makutano wengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hachukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake wa kiume na wa kike, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Amen. Si mmeona huyo ni Yesu anaongea hiyo maneno. Anasema ya kwamba kama mtu anakuja kwangu hawachukii ndugu zake, mke wake, baba yake, watoto wake na pia nafsi yake mwenyewe. Haleluya. Anasema mtu huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Na wakati alikuwa anaongea mambo haya, alikuwa anasema ya kwamba kuna wakati inabidi tuache watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati inabidi tuache wake zetu. Mke wangu angependa nikae hapo daily. Amen. Si ni mtu. Si ni mtu. Haleluya. Kwani aliolewa na malaika? Niĩ ndĩ mbũrũ wa njoki. Amen. Haleluya. Mbũrũ wa? Na wa mambo. Haleluya. Mimi si malaika, yeye si malaika. Angependa tukae na yeye hapo. Angependa tusungumuze kama familia zile zingine kila wakati. Angependa nisitoke hapo nyumbani. Haleluya. Lakini kuna wakati nafika kwa sababu ya mwito na gharama ya mwito. Saa zingine ninamwambia leo silali. Amen. Ninamuacha hapo.
Saa zingine watoto wangependa tutembee na wao hata saa kama ya leo, niwapeleke mahali. Amen. Kama familia zile zingine, kuna mtu hajakuja church, amechukua familia yake, amewapeleka mahali wakule kuku, wakule chips na waoge na wafurahie. Ni kweli si kweli? Haleluya. Na sio kwamba Mungu hajaweza kunibariki kiwango ambacho siwezi wapeleka kama siku ya leo, lakini kwa sababu ya gharama ya mwito. Amen. Wazazi, kama uko na wazazi wangependa uwe na wao kila wakati. Haleluya. Praise God. Si unaonaga hata wazazi wengine ukiitwa mwito wa uchungaji hawakubaliangi sana sana. Mimi niliambia mama yangu nimeitwa mchungaji, akaniuliza unaenda rĩu gũtiga wĩra? Wakati alikuwa hai. Anamaanisha nini? Hangependa niingie kwa kazi ya Bwana, angependa nifanye kibarua, niwe ninamtumia ngiri moja, ngiri mbili, ngiri tatu, na Bwana ameniita kwa kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna wakati Yesu anaongea maneno haya, wazazi wangependa tuwe na wao, mke wako angependa kuwa na wewe, watoto wako wangependa kuwa na wewe, wewe mwenyewe ungependa kufurahisha moyo wako kila wakati. Amen. Haleluya. Hata wakati kama huu wa maombi, kuna watu tunafika mahali unasikia ni kama kwamba unaweza kutoka, kwa sababu moyo wako unakuambia kwamba mwili wako unakuambia umenifinyilia. Na ndio Yesu akasema, na hata uweze kuchukia nafsi yako. Amen. Hiyo ni gharama ya mwito. Na akasema kwingine utajifinyilia. Amen. Kwingine utakataa kukaa vile ambavyo ungependa katika moyo wako. Unaichukia, unajifinyilia. Na akasema mtu yule ambaye hawezi kufanya mambo kama haya, huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mnakumbuka wakati moja Yesu alikuwa anaongea na makutano. Na wakati alikuwa anaongea na makutano, I think kitabu cha Marko chapter what? Ni vizuri tuangalie mahali pale, maana Mungu atatubariki. Marko chapter 10 verse 29, tuangalie kidogo mahali pale kama inawezekana media tuwekee. Marko 10 verse 29 nasema aje? Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu yoyote aliyeacha nyumba. Wacha kwanza tuende, wacha tumalize hiyo alafu na kuna Matthew ambao ningependa tusome. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au ndugu wa kike au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu. Kwani tumerudi wapi? Nyumba na ndugu wa kiume na ndugu wa kike na mama. Ndio hiyo kweli? Tumeenda fast. Ila atapewa, inaongea habari sasa ya kupewa baada ya kuacha. Ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu wa kiume na ndugu wa kike na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Hawa ni watu wale wamekubali kulipa gharama. Amen. Anasema baada ya kulipa gharama, anasema ya kwamba hakuna mtu aliacha mke, hakuna mtu aliacha watoto, hakuna mtu aliacha shamba lake, hakuna mtu aliacha mambo yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, atakosa kulipwa mara 100. Si mbinguni, hapa. Ndwire mundu ni hapa. Hiyo maombi unakuja utalipwa hapa. Haleluya. Hiyo Injili tunahubiri tutalipwa hapa. Amen. Hiyo kujitoa mwili wako kwa Bwana kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya taifa, utalipwa hapa. Praise God.
Na mwishowe ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa hivyo hapa Yesu alikuwa anaongea na watu wale wamekubali kulipa gharama. Lakini si kuwa hapo. Enda Matthew chapter 12 verse Matthew chapter 12, kuna kitu Yesu anatuambia mahali pale. Matthew chapter 12 verse 46. 46, Matthew 12:46. Anasema alipokuwa katika kusema na makutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wanataka kusema na nani? Na yeye. Sasa Yesu ako katika huduma, anaongelesha watu, na uambie mtu usijaribu kulala hapa. Tulikemea hiyo roho usiku kabisa, tukaikamata, tukaibind, tukaidhigidha dhigidha. Sasa Bwana asifiwe. Nisaidie kwa jirani yako. Najua shetani hataki kitu kama hii. Amen. Hata kusikiliza neno ni gharama. Ambia mtu hata kusikia neno ni gharama. Amen. Kuna watu ambao hawataki kusikia neno. Sasa alipokuwa katika shughuli za kuhudumu, Biblia inasema ya kwamba mama yake kwa sababu wanamtaka na baba yake walikuwa wamesimama hapo nje. Amen. Alafu fasi hiyo ingine walikuwa wanasema tunataka kuongea na yeye. Verse 47 inasema mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema na wewe. Mtu mmoja akaenda ni kama kudisturb Yesu akihubiri. Akamwambia mama yako, baba yako wanataka kuongea na wewe. Na Yesu saa hiyo analipa gharama ya mwito ambao ameitwa tuokoe. Praise God. Sasa mtu mmoja akakimbia akamwambia Yesu. Yesu alisema aje? 48. Akajibu akamwambia, yule aliyenipasa habari, mama yangu. We, si tusome pamoja. Mama yangu ni na ndugu yangu na ndugu zangu. Umeona yeye habii mtu aache na yeye haachi. Kuna watu wanaambiaga watu tufuge hawafungi. Kuna watu wanaambia watu kesha usikeshe. Kwa hivyo kwenye ile Luke chapter 14:25 mambo yale yalinena mahali pale, sasa yeye yamempata. Praise God. Na kwa hivyo wazazi wake wanamtaka, wanataka kuongea na yeye. Yeye ako katika shughuli za kuhudumu na kulipa gharama ya mwito ambayo ameitwa wa kutangaza neno la Bwana na kutangaza ukuu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Hey, haleluya. Kwa hiyo ni kuambia ya kwamba hata kama ni wazazi wangu hawawezi nitoa katika ile kazi ambayo nimeitiwa na Bwana. Sijui kama unaelewa hiyo. Amen. Hawawezi nitoa. Kama saa hii hata kwetu nyumbani mtu hawezi niambia atanitembelea Sunday, namwambia no. Mimi nashangaaga mtu anapiga simu hapa anasema kwamba ena antio gukagai ndinahota guka church. Ugathimira mundu ucio ukona huyu hawezi kuwa mwanafunzi wa Mungu. Ni kweli ama si kweli? Imagine tata wanyu agiuka Sunday na unatira church. Hallelujah. Ambia mtu huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Yaani hata anko yako anakuja anafanya ukose kukuja kazi ile umeitiwa na Bwana. Hata kama ni mama anakuja, hata kama baba anakuja, lazima umwambie siku ya Sunday ni siku ya ibada. Mimi huwa nafanya kazi ya asha. Mimi huwa ninafanya kazi ya kutangaza matangazo. Mimi ni muibaji katika madhabahu. Halo, hata wale mnapigiwa simu nyumbani, tafadhali jaribu kuavoid mambo haya kama unataka kuwa mwanafunzi mzuri. Amen. Kwani ninaongea na watu ambao wako pande gani? Amen. Yaani mpaka mkutano wa familia unapangwa siku ya Sunday ka. Na wewe ndio unatusomea matangazo hapa.
Na wewe ndio unaibiza, wewe ndio unapiga keyboard. Yesu alisema hakuna mtu ananitoa katika kazi ile nimeitiwa. Haleluya. Hiyo ndio aliamua kulipia gharama. Na hapo ndipo tunafaa tufike kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu kama Waislamu masaa yao ikifika ya kusali, hata ukisimama hapo na pesa ngapi, wanakuambia ni wakati wa kusali. Wanalipa gharama hiyo ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wako serious. Hata ukimwambia kwamba ninaenda mbali, anakuambia ugoje ama ukuje siku nyingine. Lakini sasa wanafunzi wale tuko nao wa Yesu, hata akipigiwa simu saa hii kanisani ibada ikiendelea, wacha ni kama mahubiri ikiwa katikati. Haleluya. Praise God. Mahubiri ikiwa katikati unaondoka. Ibada kama haijaisha unaondoka. Yesu alisema siwezi kuondoka. Akauliza mama yangu ni nani na ndugu zangu ni nani? Mstari huo mwingine alisema namna gani? Akawaambia, akajibu, akawaonyesha mkono, akawanyoshea mkono wanafunzi wake, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yoyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye kaka yangu na dada yangu na mama yangu. Ni kama kuwaambia, kama mnataka tuelewane, ingieni katika mwito. Bwana Yesu asifiwe. Ingieni tumalize mahubiri. Ingieni tumalize kuhudumia watu. Mnakumbuka hata kuna wakati alipotea kidogo, si ni kweli? Na neno linasema wakaja kumtafuta, wakamkuta kanisani, anasikiliza kwenye hekalu. Wakamwambia ya kwamba tumekutafuta sana. Aliwauliza swali, hainipasi kuwa katika nyumba ya Bwana? Haleluya. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Wale tumefundishwa mpaka mambo ya kuhubiri door to door. Tukienda maeneo ya Geshagi, praise God, huwezi kuta mtu unamwambia aache kulima ati mhubirie. Watu wale wenye hekima, hata zile ploti ambazo tunatembea, saa zingine kuna watu ambao wameinua kiwango. Akikuta mtu anafua mavazi, amen, anaanza kumsaidia akimpatia neno. Akikuta mtu wa kilima, anachukua jembe, anamlimisha akiongea maneno. Haleluya. Kwa hivyo huyo ni mtu na ukikuja hapo uanze kumuongelesha kama haumsaidii kulima, hiyo maneno yako hawezi kuisikia. Lakini ukimuonyesha hivyo unafanya ni vizuri. Amen. Haleluya. Na pamoja na kufanya hivyo, Yesu anakupenda. Haleluya. Yesu anakuwaza mawazo mema. Ni vizuri kulima upate mazao, lakini pia Yesu anataka ukamzalie mazao. Watu huokoka hivyo. Amen. Haleluya. Kwa hivyo Yesu akamaonyesha ya kwamba nyinyi mnanitaka niondoke hapa, lakini siwezi ondoka. Haleluya. Kwa sababu hawa watu ambao ninawaongelesha, hawa ndio mama yangu, hawa ndio ndugu zangu, hawa ndio watu wetu, wale wanaofanya mapenzi ya Bwana. Kwa hivyo wakati anapoongea kwenye Luke chapter 14, akiongea mtu yule ataacha, yeye mwenyewe alituonyesha kwa mfano. Jina la Bwana lipewe sifa. Siturudi katika hiyo Luke chapter 14, tuendelee na hiyo verse 26. Na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Naomba Bwana atusaidie, tutakubali kulipa gharama ya mwito wa Kristo Yesu. Inasema ya kwamba kama mtu akija kwangu naye hachukii. Twende verse 27 kwa sababu ya wakati. Inasema mtu yoyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Naomba tu akamwambia ya kwamba mtu yoyote hataki kuchukua msalaba wake na aje nyuma yangu. Bwana asifiwe sana. Huyo pia hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ndio uliokoka, ulichaguliwa, lakini ukweli ni kwamba lazima ukubali kulipa gharama yako. Haleluya.
Kuna watu hawataki kubeba msalaba. Kuna watu ambao hawataki kulipa gharama. Watu wanataka tu kusema ya kwamba nimeokoka, nimeitwa na Bwana. Ni sawa, lakini lazima ulipe gharama ya mwito ambayo umeitwa nayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo Yesu akasema ya kwamba mtu yoyote hatachukua msalaba wake na akuje nyuma yangu, pia huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Now verse 28 inasema namna gani? Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara haketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza? Praise God. Verse 29, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi. Baada ya kupiga msingi, watu wote wamuonao wakaanza kumdhihaki wakisema nini? Wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni maneno ya Yesu. Na hii maneno yote alikuwa anaongea habari ya kukubali kulipa gharama, kwa sababu yeye alilipa gharama ya kutuokoa na kutuita. Lakini kuna gharama na sisi ya mwito wetu. Na akasema ya kwamba kama unataka kujenga, ndio maana nimesema ya kwamba kuna watu wanatamani kutumika na Bwana, kuna watu wengi wanataka wafanyike wachungaji, kuna watu wengi wanataka kufanyika viongozi, lakini je, uko tayari kukubali kulipa gharama? Hebu uliza jirani yako, uko tayari kulipa gharama? Uliza huyo mwingine, uko tayari kulipa gharama? Amen. Kwa maana kuna gharama ya mwito. Amen. Hautafanywa kiongozi wa youth na ukue kama wanarika wale wengine. Hautafanyika kiongozi wa wazee na ufanyike kama wazee wale wengine. Hautafanyika mchungaji na uwe kama watu wale wengine, kwa sababu umeitwa na umechaguliwa. Kuna gharama ya huo mwito na kuchaguliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo ni vizuri wakati tumeitwa na Bwana na tumechaguliwa na Mungu, lazima pia tuwe tayari kulipa la gharama ya kila aina ambayo saa zingine Mungu atatuhitaji, ndio tuweze kufika kiwango ambacho Mungu anataka tufike. Jina la Bwana lipewe sifa. Waimbaji wetu ninawapenda, lakini kama umeitwa upande wa uimbaji, lazima ukubali kulipa gharama ya uimbaji. Amen. Haleluya. Yaani watu wale wengine wakikuja practice haukuji. Watu wale wengine wakiingia maombi ya kuomba hauombi. Watu wale wengine wakikutana haukutani. Hey, tutakung'oa. Ambia mtu tutakung'oa. Ndwira mundu tutakung'oa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise God. Hata mimi nikikataa kulipa gharama, Mungu ako na watu wengi, anaweza kuwainua. Wakati Eli alikataa kulipa gharama, analala. Mungu aliinua Samueli ambaye alikubali kulipa gharama ya kulala kanisani. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Unasomaga hiyo neno. Eli alikuwa amelala mahali pake pa kawaida. Hey, Samueli alikuwa amelala katika madhabahu. Mungu akaona huyu jamaa ametoshereka. Hallelujah. Praise God. Akainua kamutu ambayo kanakubali kupigwa na baridi, kanakubali kumlilia Bwana usiku, kanakubali kuachana na kutandika kitanda chake, kanakuja kwenye madhabahu. Mungu akakatembelea. Hata kama hakakuwa kanajua sauti ya Mungu vizuri, Bwana alisababisha yule ambaye alikuwa ametoshereka amwambie vile Bwana anasema. Haleluya. Na kuanzia hapo Samueli wakapelekana na Mungu na akafanyika nabii mkubwa. Na Biblia inasema ya kwamba na maneno yote ya Samueli hakuna neno ambalo Mungu alikubali lipotelee. Ukikubali kulipa gharama, kuna mahali utaingia. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe uko mahali hapa, umeingia kazi ya ashari, lakini wakati watu wanakuja hata hauna habari uko wapi. Ambia mtu tutakung'oa tena. Bwana Yesu asifiwe. Si nimeona fujo ya watu wanasema Wacha nisiseme hiyo hapa. Hiyo tutaongea baadaye. Si mnajua? Amen. Praise God. Maana kuna kitu tunatarajia na tuioni. Amen. Kuna gharama ambayo inatarajika kulipwa. Taifa liingie mahali lakini tuoni. Vitu kama hizo zinafanya watu watokee. Praise God. Na wanasema kitu. Bwana Yesu asifiwe. So hata wewe ukikataa kulipa gharama, bodi ya mbinguni. Amen. Bodi ya mbinguni itasema kuna mwanakwaya fulani ambaye wanakwaya wakifunga afugagi, wanakwaya wakikesha akeshangi. Haleluya. Ni kujiitanisha tu na kwaya na kuambia utachomolewa kama karati na meli yote. Unajua karati inachomoleagwa na meli. Karati ikishomolewa inatokaga na meli yake, si ni kweli? Mizizi inang'olewaga. Haleluya. Nilisikia mama moja anatuombeanga, mama mzee alisema, Mwathani Ngai, then ile mashida iko ndani yetu, ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, Ngai ũtũkũre ta kamũri ga karati. Ngĩigua mahoya mau nĩ powerful we. Haleluya, hiyo maombi ni powerful. Amen. Tomunywa ta kamũri ga karati. Maana karati ukiishika hivyo inachomoka mpaka na mizizi yote. So wakati bodi ya mbinguni inakaa, inaona wamama ambao waliitwa hapa, wamechaguliwa, hawafanyi kazi yao, inaketi chini. Inasema na tutaonana na mama Wanja. Bwana Yesu asifiwe. Tutamshughulikia. Amen. Tutamung'oa katika hiyo nafasi. Tulete mtu mwingine ambaye atakubali kulipa gharama. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kulipa gharama inatusaidia mtu adhibitishwe na aongezwe neema na nguvu za Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. So unaweza kuitwa na Bwana, ukikataa kulipa gharama, Mungu anaachana na wewe na anainua watu wengine ambao watakubali kulipa gharama. Hata yeye mwenyewe kwenye John chapter 12 verse 24 akasema ya kwamba mbegu ya ngano isipoanguka chini ikafa, inakaa vile vile. Praise God. Lakini hebu tuwekee, ni vizuri kusoma maandiko kama hayo. John 12 verse 24. Huyu ni Yesu alisema maneno yale. Maana watu walikuwa wanamwambia hautakufa, lakini asikia ile gharama inatakikana hapa ni ya kifo. Amen. Hapa lazima nikufe. Na kuna watu walikuwa wanamzuilia ya kwamba asikufe, lakini yeye mwenyewe akawaambia amini. Hebu tuende 23 tuingie 24. Anasema aje? Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Praise God. So Yesu ndani yake anasikia ya kwamba wakati umefika wa kulipa gharama ili akatukuzwe. Hallelujah. Praise God. Na anasema wakati ndio huu, wakati ndio huu mwana wa Adamu akaweza kutukuzwa. Lakini 24 akawaambia kile kitatendeka. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akawaambia, ni vile hakuwafafanulia yote, aliwaambia lazima nikufe. Haleluya. Kwa sababu nisipokufa nitakuwa wa kawaida. Haleluya. Praise God. Nisipokubali kufa, akawapatia mfano wa mbegu, akawaambia mbegu lazima ikufe. Na hata wale tunapandanga hiyo mbegu na panda ya mahindi lazima kwanza ioze. Haleluya. Alafu inatokea ikiwa na nguvu. Amen. So Yesu akawaambia, hii kutembea na nyinyi ni sawa, hii mambo tunafanya ni sawa, lakini nasikia ya kwamba wakati umefika mwana wa Adamu aweze kutukuzwa, na ndio atukuzwe lazima akufe. Hello?
Siguze mtu mwambie kubali kukufa jameni. Amen. Kubali kukufa ndio kile ambacho Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Ile neema Mungu anataka kupatia, ukakubali kulipa gharama, ndio Mungu akutumie kama vile yapendavyo. Amen. Hallelujah. Hautapewa tu kipawa cha unabii hivyo tu, ati uwe tu ni nabii. Hapana, kuna gharama ya manabii. Amen. Munaona nabii kijana alitumwa, gharama aliambiwa uende usifanye nini? Situambiane. Imagine unaambiwa uende na usikule. Haleluya. Usikule kwa sababu Mungu anajua watu hupenda kukula. Watu hupenda kukula. Na kwa hivyo angependa kutabiri aseme, asema Bwana, rehe thani ya moshere. Amen. Haleluya. Angependa aende aseme, asema Bwana, niwekee mafuta ya gari. Lakini angalia, naambiwa uende tu useme vile nimekuambia, na usikule, usisalimie mtu njiani, tena usirudie ile njia ambayo uliendea. Wakati alikataa, akaenda akakula, akakataa kulipa gharama ya kukataa chakula, mwishowe alikuwa maiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie, kwa sababu kama tutakubali kulipa gharama, wapendwa, kuna viwango tutaingia, kuna neema tutapokea, kuna kibali tutapokea, kuna vipawa tutapokea. Haleluya. Kuna milango itatufungukia kwa sababu ya kukubali kulipa gharama. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Mbegu ya ngano isipokufa inaishi hali hiyo hiyo. Lakini Yesu akasema, lakini ikifa inazaa mazao mengi. Sikuwe na mtu ambaye hapa atakubali kulipa gharama. Haleluya. Ukubali kulipa gharama. Ule mwito ambao umeitwa nayo, iwe ni uimbaji, ulipe gharama. Iwe ni intercessor, ulipe gharama. Iwe wewe ni nabii, ulipe gharama. Iwe wewe ni minister, ulipe gharama. Iwe wewe ni mchungaji, ulipe gharama. Haleluya. Kwanza hasa upande wa wachungaji, Yesu alisema ya kwamba mchungaji mwema, haleluya, hutoa uhai wake kwa sababu ya kondoo. Haleluya. Mchungaji mwema, mchungaji mwema anaambia watu waombe, wanakataa kuomba, anawaombea. Anaambia watu wafunge, wanakataa kufunga, anafunga kwa ajili yao. Haleluya. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Haleluya. Lakini mchungaji ambaye si mtu mzuri, anasikia adui anakuja, anatoroka. Haleluya. Praise God. Kwa hivyo upande wa wachungaji, Mungu anatuhitaji, lazima tulipe gharama kubwa. Amen. Gharama yako haitakuwa kama ya minister. Gharama ya minister haitakuwa kama ya deacon. Gharama ya deacon haitakuwa kama ya usher. Hatuwezi fanana. Hello. Gharama ya wachungaji wale niko nayo sio gharama kama yangu. So hata wakati mwingine wakikataa kuja maombi, lazima mimi nikubali kulipa gharama kubwa, kwa maana kulingana na wito wangu. Amen. Lazima nikubali kukufa. Lazima nikubali saa zingine ninakesha, ninaomba, ninatafuta Bwana. Haleluya. Saa zingine ninaacha watoto wangu, saa zingine ninaacha nyumba yangu, saa zingine ninaacha watu wetu, kwa sababu ninajua nimeitwa kwa mwito mkubwa na Mungu. Haleluya. Naomba Mungu atusaidie kukufa. Waimbaji, tukikufa Bwana atatupatia nyimbo jipya. Haleluya. Wanakwaya, tukikubali kukufa tutaingia kule ambapo hatujawahi kuingia. Amen. Tukubali kulipa gharama ambayo Mungu anataka, kwa sababu ametuita Na watu wote wako mahali hapa, najua kuna vile Mungu amekuita. Kila mtu ameitwa na njia yake. Amen. Kuna wengine hata wameitwa kusapoti kazi ya Bwana. Kama Mungu amekubariki, kubali kulipa gharama ya kusapoti kazi ya Bwana. Amen. Wakati watu wanalialia, wewe usilialie. Amen. Simama katika mwanya. Maana saa zingine kutoa inakuwaga ni zito kwa watu wengi, lakini ikiwa Mungu amekuita hiyo area, unatoa na unatoa tena. Siwaambie mtu unatoa na unatoa tena. Haleluya. Kama unataka kuenda mbali, Yesu alisema mtu anataka kujenga munara. Mtu anataka unajua munara si ni mahali pa juu? Si ni kweli? Mtu akitaka kujenga munara, yani kulingana na mahali unataka kuenda, hiyo ndiyo ile gharama ambayo Mungu anataka ulipe. Amen. Kama unataka viwango vya kawaida ni sawa, Mungu hana shida. Lakini kama unataka kuingia viwango ambayo mtakuwa rafiki na Mungu, amen, haleluya, ambayo utakuwa una uwezo wa kuaccess mbingu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisimama mahali kama hapa, anga inabadilika. Ukienda mahali unafanya biashara, waganga na wachawi wanaelewa kuna mtu ambaye amekuja hapa asiye mtu wa kawaida. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Praise God. Si mnajua kuna wakati, I think ni Elijah. Ni Elijah ama ni Elisha? Aliingia kwa nyumba moja. Wakati aliingia, yule mama alikuwa mahali pale, alisema, umekuja kufanya dhambi zangu zijulikane. Ni nini alihisi? Hallelujah. Hallelujah. Woka gutuma mehia makwa monekane. Nafikiria huyo mama kuna kitu alihisi. Kuna presence ya Mungu imeingia. Na akaanza kuona hatari ya dhambi zake kuonekana. Kwa sababu yule ameingia kwenye hiyo nyumba sio mtu wa kawaida. Hallelujah. Ni mtu ambaye amebeba neema na nguvu za Bwana. Hallelujah. Aliingia kaanza woka rĩu mehia makwa mamenyekane. Hallelujah. Lakini naye ukimwangalia kwa kulipa gharama, amelipa gharama. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie kulingana na ule mnara ambao unataka kujenga, kulingana na kile kiwango unataka kuingia, lazima uwe tayari kulipa gharama. Mnajua kuna watu Yesu, mtu mmoja alikuta Yesu akamwambia, nitakufuata popote uendapo. Yesu akamwambia neno moja tu, ndege wa angani wanavitoa, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kulaza kichwa chake. Haleluya. Bible inasema ya kwamba ni mambo yake ni kama ilisia mahali pale. Hatujasikia kama alifuata, lakini naona alifanya gharama ya kulala kichakani, siwezi kulipa, wewe enda zako. Mwingine akamkuta akamuuliza, nifanye nini nirithi uzima wa milele? Akamwambia imeandikwa nini? Akamwambia yote ambayo imeandikwa. Yesu akamwambia umepungukiwa na neno moja. Amen. Enda uuze mali zako uwapatie maskini. We rekei ndimwire ngarama yaregera hau mundu ucio ndaiguĩkanire rĩngĩ. Amen. Hallelujah. Aliambiwa umepungukiwa na neno moja. Hiyo ingine ni sawa. Unapenda watu, unaheshimu watu, kuna mambo mema ambayo unafanya, lakini neno moja tu limekupungukia. Uza mali yako uweze kuwapa maskini. Akasikia hiyo gharama ziwezi. Na watu wengi tuko hapo, tunataka kuenda mbali, lakini gharama hatutaki kulipa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunataka Mungu atutumie, lakini kulingana na ile gharama ambayo tunalipa, Mungu anapoipima anaona kile tunataka tuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atupe neema katika jina la Yesu ya kwamba tutakubali kulipa gharama. Hauwezi toka hapa uende Mombasa na uko na milioni 1 na unataka V8. Kweli si kweli? Haleluya. Hawezi. Labda ukuwe na kichwa mbaya. Ati nimeenda Mombasa niko na 1 million, ndiracoka na V8.
Wewe tathiori haha iraima atia? Amen. Lazima upime gharama yako kile unataka. Gharama yako kile unataka. Hauwezi sema hapa Dagoretti, kulingana na vile ninaona nitanunua shamba ya milioni 1, ploti hapa nitauziwa milioni 1. Wewe, haleluya. Sasa kile unataka lazima uangalie ile gharama natakikana kulipa. Tunaomba vipawa vya kuponya watu, tunaomba vipawa vya miujiza, lakini je, gharama yetu iko namna gani? Tunataka Mungu atusaidie na mambo makubwa ambayo yatamletea utukufu, lakini gharama ile tunalipa, je, tutaweza kupokea? Haleluya. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Ambia mtu kubali kulipa gharama. Praise God. Haleluya. Kama umeitwa lazima ukubali kulipa gharama. Na sijui kwa sababu ya wakati nisome neno lingine katika kitabu ambacho ni cha Wakorintho wa pili 11. Tuwekee mstari wake wa tuone tu Paulo vile alisema kuhusu kulipa gharama. Yeye anaona mambo makubwa kwa sababu kuna gharama alikubali kulipa. 2 Corinthians chapter 11, tutaanzia 22 tuende tukikimbia kidogo. 2 Corinthians anasema aje? Wao ni Waibrania na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni uzao wa Abraham na mimi pia. Haya, wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara. Bwana Yesu asifiwe. Paulo, kuna watu pale walikuwa wanashindana na yeye. Amen. Praise God. Lakini watu wale wanashindana na yeye ni watu ambao hawajalipa gharama. Wanakuja kushika watu mawazo na hekima yao na nguvu zao, wawatoe katika mpango wa Mungu. Amen. Na wanateka watu wale ambao Paulo amehubiria, Paulo amenenea, Paulo amelipa gharama kwa ajili ya wao. Haleluya. Hata kuna wakati kulikuwa na watu kama hao hapa, na sijui kama waliisha. Bwana asaidie wakuwe wameisha. Amen. Imagine nalipa gharama ya kukesha hapa, kupanda mlimani, lakini kuna mtu mwingine hapa anakuta ndugu mwenzake anamwambia Bwana ameniambia uwe unanipatia tithe. Haleluya. Bwana ameniambia uwe unanilipia nyumba. Bwana ameniambia uwe unalipia watoto wangu shule. Na unakuta mtu anamlipia kwa sababu si ni Bwana amesema. Kama uko hapa Mungu, mtu amekuambia ni Bwana amesema, kama mko karibu na yeye mwambie ni uongo. Asema Bwana. Amen. Manabii wa uongo sasa wameingia kwa kanisa, wamedanganya watu wale ambao wamefanya poro wafungwe, poro wapigwe mapigo. Haleluya. Akasema hawa watu, ukiangalia verse 11 anawaambia, naomba mshukuriane na mimi katika ujinga ambayo mnaona niko nayo, katika upumbavu wangu. Amen. Hata kama mnaona ni kama mimi ni mjinga, fuataneni na mimi, kuna gharama nimelipa kwa ajili yenu. Haleluya. Sasa ikafika mahali akasema ya kwamba watu hawa wanakuja kuwadanganya. Sikatai kwamba ni watu ambao ni wahudumu wa Kristo, lakini hata kama kuna mambo wanawaambia, mimi ni zaidi ya wao. Haleluya. Mimi ni zaidi yao. Nimefungwa kwa sababu ya Injili, nimepigwa kwa sababu ya Injili, nimeteswa kwa sababu ya Injili. Haleluya. Si ndivyo anasema? Tumesoma mstari huo. Katika hiyo verse 23 anasema wao ni wahudumu wa Kristo, sikatai, na nena kiwazimu, mimi ni zaidi katika taabu. Anasema alipitia taabu kwa sababu ya Kristo kuzidi sana. Anasema katika vifungo Kuzidi sana katika mapigo, kupita kiasi katika mauti. Anasema hata kuna wakati nilikuwa karibu nikufe. Amen. Akilipia mwito wake gharama. Anasema kuna wakati nilipigwa kwa sababu ya Injili. Sasa nawaambia watu wale wengine wamekuja kuwadanganya, Bwana asema, haleluya, kumbukeni kwamba mimi nimepitia mambo mazito, nimelipa gharama, nimepigwa vita, mara zingine karibu nikufe, mara zingine kwa gereza, mara zingine ninaingiliwa, haleluya, mara zingine ninalala njaa. Oh, haleluya, nimelipa gharama. Sasa anasema sasa hapa naongea kiwazimu. Ngwaria ta muguruki. Haleluya. Haleluya. Onokorwo ndigubatie kwaria, ngwaria ta muguruki. Kwa sababu hao watu wanakuja kuambia sijui nini Bwana amesema, sijui nini tuache hii imani, sijui nini, wanaleta mafundisho ambayo haina msingi. Anawaambia hao watu hata kama ni wahudumu wa Kristo wanasema mambo yale wanasema, lakini mimi ninaelewa nimelipa gharama. Amen. Nimepigwa kwa sababu ya watu wa Mungu. Nimeingia gereza kwa sababu ya Injili. Nimepitia shida kwa sababu ya Injili. Si niwasomea wakati mwingine hapa akisema ya kwamba kuna mahali alipitia changamoto akajitia nguvu akasema nimezoea mambo yote, kushiba na kuona njaa, kuwa na wingi na kupungukiwa. Akajitia moyo sana. Lakini kuna mahali alifika akawaka, akawauliza, wakati Mungu aliongea usifunge ng'ombe wakati inalimia, akawauliza Mungu alikuwa anaongea kuhusu ng'ombe ama nikuhiukirwo? Bwana Yesu asifiwe. So amelipa gharama. Hebu tuende verse 24 kwa sababu ninaona muda wangu unanikimbiza. Verse 24 anasema kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo. Hiyo ni ile amebeba msalaba wa Yesu. Analipia mwito wake gharama. Anasema kwa Wayahudi alipigwa mara 5. Nilipata mapigo 40 kasoro moja. Yaani alipigwa viboko 30. Ati na wewe hasa ukikwazwa na hasa unahama shashi. Wewe hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ambia mtu kama unakwazwa na Asha, kama unakwazwa na praise team, ati waliiba madhogodhanio, ninahama shashi. Haleluya. Nilikwazwa na Pastor Timothy. Nilikwazwa na Pastor Peter. Nilikwazwa na Deaconess. Angalia Paulo vile analipia gharama ya mwito wake. Anasema alipigwa viboko 39, akasema msinipige kama ya Yesu. Amen. Kwa hivyo alikuwa nyoroshwe 40 akuwe kama Yesu. Haleluya. Sasa akasema ya kwamba tafadhali mkinipiga 40 nitakuwa kama Yesu. Tafadhali mubakishe tondu niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Changamoto ambazo uko nazo zinakuzima. Na mwito ambao umeitwa ni mwito mkubwa. Paulo anasema nilipigwa, nikapigwa na Wayahudi mara 5. Nalipita mapigo 40 kasoro moja. Verse 25. Mara 3 nilipigwa kwa bokora, mara moja nalipigwa kwa mawe, mara 3 nilivujikiwa jahazani kutwa kucha, nimepata kukaa kilindini. Umesikia? Changamoto zinampata, lakini analipa gharama ya mwito ambao ameitwa na Mungu.
Lakini saa hii zote tunataka neema ya Paul. Lakini huoni ile gharama ambayo alilipa. Saa zingine ukisoma vitu kama zile, inabidi uombe Mungu akusaidie. Maana wewe unakwazwa na kukosa uga wa siku moja. Ukiteremka hapo chini anasema hata amepigwa na mawe. Mawe, nani amekupiga na mawe wewe? Tori ucio no kuhurite na mahiga. Sasa ni nini nakusumbua? Kubali kulipa gharama. Amen. Ati waliongea sifangi mzuri, nimehama church. Walisema sitoangi kwa mama na hama church. Salimia mtu mwambie lipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Alipigwa na mawe. Akapigwa. Akapigwa. Na sio kwamba alikuwa mwenye dhambi, alikuwa analipia gharama ya mwito wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Fasi hiyo ingine anasema namna gani? Ni 20 26 anasema katika safari mara nyingi hatari ya mito, hatari ya wanyang'anyi, hatari kwa mataifa, kwa taifa langu, hata kwa mataifa mengine, hatari mjini, hatari jangwani, hatari baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Unaona, hizi ni gharama zile ambazo Paulo anasema. Anasema saa zingine nilikuwa kwenye hatari ya wanyang'anyi. Amen. Hallelujah. Nakutana na mikora akienda maombi. Ambiwa Mose lete pesa. Hallelujah. Na saa hiyo ametoka maombi. Amen. Hallelujah. Saa zingine anaenda anaingia baharini. Kunakuwa na mawimbi, kunakuwa na mashida. Merikebu inaleta shida. Anasema hatari nyingi zilimpata. Na hii yote analipia gharama ya mwito. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata hatari kwa watu waongo. Ni kusema ya kwamba alikutana na watu wa manabii wa uongo. Niliwaambia hapa nilikutana na wao. Na walikuwa wananishika, wananitoa nje, wananirudisha ndani. Oh my God. Hallelujah. Praise God. Ninasuguswa. Watu wanashikwa, wanaletwa hapa, ombea. Na sijui kile ninawaombea. Nimekutana na wao. Wananiambia kanisa hili ndio liweze kuwa na washirika wengi, lazima uwe unafanya huduma. So saa hii isipokuwa ni Mungu alikubali kuniambia nilipe gharama, tungekuwa tumeweka kibao ya huduma pale. CFF, Christian Foundation Fellowship, Reverend Luka, oh, huduma. Amen. Tungeweka huduma zote hapa. Na kuambia tungekushukulia line. Wacha hivyo unaenda kushukuriwa mahali pengine. Amen. Tungekushukulia. Ayo yako wateithia tohua wa! Si ndivyo? Kiu. Sasa nikiongea hiyo, Pastor Peter anatoa line. Asema Bwana anasema utoe dhabihu ya uchungu. Asema Bwana. Tungewashukulia line vile hujawahi ona. Salimia mtu mwambie ni gharama imelipwa. Ungeshukuliwa laini. Unajua manabii watu wanachukua laini ni kwa sababu wanakataa kulipa gharama. Wanataka vipawa za word of knowledge. Amen. Lakini wanasikia hii gharama ya kufuga na kuomba, kutoa dhabihu ni gumu. So wanaona badala ya tushinde tukigojea kulipa gharama, kuna njia rahisi ya kuchukua kamugumo. Si ni kweli? Na kutoa sauti kama unakunywa chai moto. Si ni kweli? Okay, si mumeenda? Kwani naongea kama mujaenda? Raini Q. Kunta, konta hizo.
Na unashukuliwa laini na unatoa dhabihu. Amen. Hallelujah. Sio kwamba wako na ubaya, ni gharama wengine walikataa kulipa. Amen. Hata sisi tukikataa kulipa gharama, vipawa hizo za word of knowledge hazitatupata unless tuchukue hizo laini. Ni kweli ama si kweli? Tukikataa kulipa gharama, lazima tuwadanganye na mafuta. Tunamwaga hapa. Tunawaambia nimesikia Mungu amenisaidia mtu wa 10,000 kukanyanga akiwa wa kwanza, Bwana atamuinua. Tukimaliza wa 10 tunaita wa 5. Tukimaliza wa 5 tunasema Bwana amesema wa 3. Tukimaliza wa 3 tunasema hata wa 2000 Bwana amesema leo ni siku ya kubariki. Tukimaliza wa 2000 tunasema hata wa 1000 Bwana anasema hakuna mtu anataka kuasha nyuma. Tukimaliza wa 1000 tunasema Bwana amesema kile uko nacho, iwe ni simu, iwe ni kibeti, guza tu, kanyanga tu hapo, maisha itakuwa sawa. Munaleta mpaka 50 mpaka 20. Yaani unatoka hapa kama hauna shilingi hata kununua kitunguu. Hii ndio unaona watu wameingia kwa roninga, wamekataa kulipa gharama. Sasa mahubiri yale iko pale, ninaona Musyoki, Musyoki hilo jina lake ni Kosiokio. Na nimekuona Wamboi, sacrifice yako nimeishukua, nimeipokea. Na naona Jerry ametuma saa hii, saa hii, saa hii. Hiyo ni kukataa kulipa gharama. Ambia mtu lipa gharama. Haleluya. Tukilipa gharama, saraka kama hizo hatutaziona. Vituko kama hizo hatutaziona. Tukilipa gharama, mtu hata kuambia Mungu ameniambia uniwekee gari mafuta, unilipie fare, unifanyie shopping, niende nikakuombee. Kwani huyo Mungu hawezi nituma nikajiombee? Ikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu asaidie tulipe gharama jameni. Amen. Tulienda na Pastor Githinji mahali pengine kuomba, na hapa mzee mkubwa mnono nako na mama mkonde hapo, naambiwa uongo. Mama ni mkonde, mzee ni mnono. Mzee anaambiwa ya kwamba mzee, hauoni malaika? Mzee anaangalia, haoni kitu. Malaika si rahisi kuwaona mchana. Mzee anaambiwa huoni. Ndiye huyu, hebu simama vizuri. Ndiye huyu, huoni malaika? Mzee imebidi amesema nimeona, na hakuna kitu ameona. Maana nabii ni fire. Amen. Muthionire mũraika atarona. Athuri arĩa mwĩ haha Ngai amũteithie mwĩtĩkĩre kũrĩha thogora. Ndũgathiĩ kuonithio maraika ũtarona. Amen. Na yani unasema kwamba unaona kitu aone. Nabii anakuconfuse. Anasema ni nani anaumagwa na kichwa? Nani ya umangwi? Si hata mimi niliumwa leo. Nikiwe. Haleluya. Nani haumangwi na kichwa? Kichwa inatumwanga saa zingine kila wakati. Jua limewaka sana, hatujakunywa maji mingi. Si ni kweli haujakunywa machani? Lazima kichwa ikuume. Lakini unaenda kwa nabii anasema kwamba nasikia Bwana ananiambia kuna mtu anaumwa na kichwa. Sasa unafungua moyo wote unasema ndio ba. Ndio. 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 Nakwambia na mugongo pia ilikuwa inakuuma, ukaririkana o rĩrĩa wakuĩte thumu mũingĩ gĩcagi ũgĩturwo nĩ mũgongo, ũkamũhe ũhoro wothe. Namwambia kwanza pande hii nikiinama inakuja. Ndio Bwana anasema ni huyo neighbor alikuroga. Wewe washa mchezo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako na hiyo roho ya kudanganya watu na kuwachanganya watu. Unasema mambo ambayo haiko na haiko. Ndugu yangu alikamatwa siku moja akaambiwa, kuna ndugu yako anakuanga Nairobi. Si unajua madugu wengi wanakuanga Nairobi. Akasema ndiye mkubwa ama ndiye mdogo? Mdogo. Bwana ameniambia huyo, one huyo mdogo huyo. Nabii akamwambia naona shida iko kwake, atashikwa.
My brother hajaokoka. Na kuambia ni wale wa kushamuka. Amwalilia digithia ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuwa na watu wengine wa maasira. Ai, nabii aliposikia kwamba ero ndigithie ngoma ona ndaugire ũndũ ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Alafu my brother amenipigia akaniambia kwamba we munyite ngĩmwĩra ĩhĩ ndarĩ ngoma ĩngĩ. Otherwise kama hautaweza kulipa gharama utabebwa kubebwa. Bwana Yesu asifiwe. Utabebwa kubebwa na kupembelezwa. Haleluya. Ni watu wangapi hapa mumetoa dhabihu kubwa kwa manabii? Amen. Mpaka unatoa kitu yenye haujawahi toa hapa. Na hapa hauhubiriwi hivyo, umefundishwa neno. Lakini kwa nabii alikukaza mpaka ni kama aliona ile pesa iko kwa M-Pesa. Lakini kwa sababu ni jambo moja linakusumbua, hautaki kulipa gharama, utafute Bwana. Umuulize Mungu, ni nini hii kinanitokea kila wakati? Ni nini hii kazi? Ni nini hii biashara? Ni nini hii mume wangu? Haleluya. Wewe unataka kuenda kuonewa. Na wewe ukionewa, ukataka kulipa gharama na kuambia, lazima utakutana na mambo. Mungu atusaidie. Praise God. Paulo anatuonyesha ya kwamba kuna gharama kubwa amelipa, alafu anamalizia, sijui kwa wakati mwingine tutaendelea. Aha, tulikuwa fast. Wale tuko pamoja, umesikia amesema alikutana na ndugu za uongo. Kwa hivyo alikutana na watu wengi. Verse 27. Anasema katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi. Ambia mtu kukesha mara nyingi. Sasa ninashangaa tuko na kesha ya Friday, lakini watu nawaona wachache. Lakini Paulo analipia gharama mwito wake. Anasema katika nini? Taabu. Aliona mathina no athia kesha nyingi. Amen. Hallelujah. Praise God. Katika taabu na masumbufu, katika kesha, katika kukesha mara nyingi. Na nĩ gũikara eiguĩte ona kwĩna mathĩna. Bwana asifiwe. Alafu anasema katika njaa na kiu. Amen. Analipia mwito wake gharama. Anakuwa na njaa, anakuwa na kiu. Na sasa saa hii mimi naona ya kwamba tunakunywa chai. Na kuna mtu anakunywa vikombe samba. Hebu uliza jirani yako, unagonga ngapi? Muulize tu. Unaambia madam, weka hapa na kadhamos. Unajua niko fasting. Niwekee na kadhamos. Bwana asifiwe. Unagonga kugonga 7 na 8. Lakini Paulo anasema ya kwamba katika njaa na kiu, na katika kiu. Alafu anasema kufunga mara nyingi. Amen. Kufunga katika baridi na kuwa uchi. Kuna wakati alikuwa anaenda mavazi inaenda inamletea shida. Na kuna kitu anatuambia alikuwa na, hebu rudi hapo nyuma, anasema ya kwamba anafunga mara nyingi alafu ana katika baridi. Kwa hivyo ni kusema huyu ni mtu ambaye alikuwa analala nje. Tageithio ũcio ũngĩ ũmũrie, ĩ nĩ ũraraga nja we? Kana no mũkondoro-inĩ hau na mĩrĩngĩti yothe? Mnaona aje? Tutaamuka ama tuendelee kulala? Amen. Sasa huyo mtu sasa hata akifufua kuna shida. Tuulizane, akifufua kuna shida? Sasa mapepo ikisema Paulo tunamjua, kuna shida? Situambiane jameni. Hallelujah. We Act chapter 19 verse 11, Mungu akafanya miujiza kupita kawaida kwa mikono ya Paulo. Hallelujah. Akifanya hiyo mambo kuna shida. Mtu ambaye anakaa na njaa, mtu ambaye anakesha mara nyingi, mtu ambaye anakaa na njaa na kiu, mtu ambaye anafunga mara nyingi na anakaa katika baridi.
Na wakati mwingine mavazi inaleta shida. Ni kulipia mwito wake gharama. Bwana atukuzwe sana. Alafu hiyo ingine 28. Rĩu we ũrahoya ũhane Paulo, nĩndakũgeithia. Ĩra mũndũ nĩ wageithio. Alafu anasema bali na mambo ya nje yako yaliyo yanijiayo kila siku ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Verse 29. Ni nani aliye dhaifu? Nisiwe dhaifu. Nami ni nani aliyekwazwa? Nami nisikwazwe. Nisichukiwe. Verse hiyo ingine, ikinibidi kujisifu nitajisifu mambo ya udhaifu wangu. Nao verse hiyo ingine inasema Mungu wa Baba wa Bwana Yesu aliye utukufu hata milele anajua ya kuwa sisemi uongo. Anasema Mungu wa Baba Yesu Kristo, haleluya, anajua nikisema nilifunga mara nyingi nilifunga. Anajua nikisema kuna hatari nilikutana nazo za wakora, nilikutana na wao. Najua hata kuna wahubiri hawataki kulipa gharama. Mtu anasema nilikuwa nimeenda mbinguni nikarudi. Watu wanataka kufuata mtu alienda mbinguni. Haleluya. Si ni kweli? Si tuko na wahubiri kama wao? Wengine hawataki kulipa gharama, wanaenda wananunua pete ya kufanya hivyo watu waanguke. Si ni kweli? Si ziko? Ziko ama haziko? So wanaangusha watu wote. Akiinua hiyo pete nyote chini ngara gara gara. Na watu wale hawataki kulipa gharama, ucio muhunjia ni powerful. Magateng'era, oh! Ugathiĩ ũgaborwo. Acoka ũgoka CFF, Reverend niweke mbele za Bwana. Ni ndigũkũiga, ndigũkũhenia. Amen. Ambia mtu hautawekwa, kubali kulipa. Sasa ni vizuri niwaambie ukweli. Umeporwa na huko, umeuziwa maji, umeuziwa nini ingine? Yeah? Hadi kashifu igata. Wewe igata ri wewe ta imagine ukuite igata ukiinukia muciĩ. Picha ya mchungaji. Si kama unataka picha ya mchungaji uende kwa Facebook uangalie ya Reverend Duka ndio hiyo. Mke wake ndio huyo. Si ni sawa? Hii ingine ni ya nini? Unauziwa 1000 iweke hapo. Sasa picha itakusaidia aje? Kama hata mtu kama hasomi neno haweki neno, hata ukilala ukiwekelea Biblia kifua unanyongwa. Sasa unafikiria picha ya apostle fulani ama bishop fulani itakusaidia? Utanyongwa ukiwa nayo hapo. Kwanza zitakuja nyingi. Maana yeye hatumiki na Mungu, atatumika na mapepo. Na zitakuja kuuliza no urehire indo citũ gũkũ. Bwana asifiwe. Kubalini kulipa gharama wapendwa. Kubalini kulipa gharama. Na tukikubali kulipa gharama, wadugu na wadada, tutaenda mbali. Amen. Mapepo itatuheshimu. Wachawi watatutii. Huyu Paulo ambaye alilipa gharama, ukiangalia kwenye Act chapter 13, mahali walitengwa wakachaguliwa na Sauli, Biblia inasema ya kwamba kuna wakati mmoja walienda kuhubiria mtu mmoja, sijui alikuwa governor kama liwali. Amen. Kukakuja kamtu kamoja kalikuwa kanataka kuzuilia huyo governor asishike maneno ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba Paulo akiwa amejawa na Roho Mtakatifu alimwambia, wewe hatutasumbuana. Amen. Akamwambia hautaona, na saa hiyo na saa hiyo kwa muda macho ikafungika. Haleluya. Vitu zingine za kushida tukitishwa na wachawi, kile kitu kinatakikana ni tulipe gharama. Na itafika mahali ile gharama unalipa, unasema kama Paulo, unasema hata nikisema hivi Mungu anajua ni hivyo. Amen. Praise God. Nikisema ninakesha, Bwana ananiona vile ninakuja kesha. Nikisema ninafunga, Bwana anaona vile ninafunga. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema nilipitia shida fulani, si mimi nawaambiaga ya kwamba kuna wakati nilikuwa natembea na watu wa shirika pale Gikomba kwa ushirika.
Nawaambia waende mbele, lakini ni plan, maana kiatu imeinama hivyo. So ninaona badala ya waone kiatu imeinama, nilikuwa nawaambia mchungaji anatakikananga awe nyuma ya kondoo, kusiwe hata moja itakayopotea. Hey! Hallelujah. Si mnajua mchungaji lazima akuwe na hekima ya juu. Tondu riu ũngĩgĩtongorio nĩ mũndũ karatũ karathi kainamĩte ũguo na nĩ ũrona ti itherũ mũndũ ũcio ti kũgũrũ kwĩna thĩna, nĩ kakiatu. So ninaona badala ya waone hivyo wakatae kunifuata. Tulisema hekima ya maskini haifanyi nini? So ninajaribu kutumia hekima ambayo itafunika sina umaskini. So tukisimama ninaweka mguu mzuri mzuri. Lakini ikifika mahali pa kuingia kwa kageti, naambia wamama piteni, wazee piteni, kwa sababu ni vizuri kondoo zote mchungaji anaziona. Na ng'ondu nĩ njega nĩ ciguaga, ciathiaga mbere. Amen. Cigathiĩ ithongete ngatigĩrĩra wa mũico nĩ aingĩra njikarĩte ũũ. Amen. Akiingia wote ninaingia. Tukitoka, haleluya. Bwana asifiwe. Ambia watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tungependa sasa kila mtu atoke twende nyumbani. Haleluya. Maana hatutaki kuacha kondoo hapa. Tunataka zote ziende, tuone zote zimefika nyumbani. Kwa hivyo nikiwaambia nilitembea na viatu vimeinama, Mungu ni mshuhuda. Nikiwaambia kuna wakati nilihubiri na nikaenda kulala njaa, Mungu ni mshuhuda. Waleo Mungu hawezi niachilia nilale njaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwaambia hii barabara ilinijua kutembea miguu masaa yote, saa 7, saa 8, saa 6, saa 9, miguu pale center ninapanda, ninapanda, ninapanda. Haleluya. Nikiwaambia hiyo barabara ilikuwa inanijua, Mungu ni mshuhuda. Leo Mungu hawezi kubali nitembee miguu. Hawezi. Labda nitake mimi mwenyewe, kwa sababu kuna gharama ambayo nimekubali kulipa. Haleluya. Kuna wakati tulikuwa tunaenda na Mrs. mke wangu, mke wa pastor, tunaenda pale Ngong. Imagine wanaenda kuombea Blue Band. Watu wanatoka mbali. Mwathani twahoya tuteithie tugie na Blue Band, tungiria mugate nayo ni mahoya. Nyinyi. Sasa ukiona ako na ile kubwa, wachana na yeye. Na ukiongea utanyoroshwa na Mungu. Bwana asifiwe. Ukiona amenunua hata asali, wachana na yeye. Bwana atukuzwe. Kuna wakati alikuwa anaombea Blue Band. Kwa sababu kuiona ikikuliwa na watu wengine, anaona hawa ni kama wanakaanga mbinguni, sisi tunakaa duniani. Amen. Hallelujah. So ukikutana na yeye ameweka katroli ya ako na peanut, hapana enda kuongea mambo mabaya, ni sadaka. We nyamaza. Ni gharama ndihe, ila mundu ni gharama ndihe. Simwambie ni gharama amelipwa. Sasa ukiona nikipata gari kubwa washa kelele. Kuna gharama tumelipa. Tumelala hapa. Tumehubiri, shati zimeisha. Shati unaona kora yangu imeisha. Nikiangalia saa hiyo huyo alikuwa Mose. Ninaangalia yake imeisha. Ninashindwa nimwambie atafute shati mzuri. Nasema anaweza niuliza na yako, ninanyamaza. Huyu. Maana shati yake imeisha, yangu nikienda kwa kioo kabisa hata nayo imeanza. So ninaona nikikuja kumwambia muthuri wa kanitha ni ugubatara wethe gacati kega, ngona nake tangĩndora ũguo nĩ mũhunjia. Haleluya. Anjĩre ũkĩruta kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, ruta kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa. Saa zingine ninanyamaza, lakini Mungu kwa sababu tumelipa gharama, lazima baraka zikuje. Leo ninaona hata watu wa nje wanakuja wananibariki. Leo hata wewe unanibariki, tunasikia tunataka kunibariki, tunasikia tunataka kunitembelea, lakini ndio kufike hapo kuna gharama imelipwa, wapendwa. Amen. Mungu atusaidie tukubali kulipa gharama. Haleluya. Tumeitwa na tujaitwa tuteseke. Tumeitwa tulipe gharama, Mungu aonekane katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ni kusaidia, saidia watu. Praise team, kama ni kuimba, imba, kama hautaimba tena. Kama ni kufunga kwa ajili ya praise team, funga.
Kama ni burden ya kuweza kusimama na simama kabisa, kwa sababu siku moja Mungu atakuonekania. Mungu atawabariki. Haleluya. Mimi nimeona mkono wa Bwana ukinisaidia, na ni wakati wowote nimekubali kulipa gharama. Na kwa sababu hata siku ya leo kuna mahali nataka kuingia, ndio maana hata leo ninasema lazima niendelee kulipa gharama. Amen. No nginya thiĩ na mbere na kũrĩha thogo, tondũ nĩndĩraigua biũ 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 he handũ itarĩ ndĩrakinya, na kuna mahali pangu pameinuliwa. Amen. Kuna mahali pangu pa juu, lakini lazima niendelee kulipa gharama. Mungu atusaidie na atupe neema katika jina la Yesu. Na kuna mambo tutafanya kwa uwepesi katika jina la Yesu. Ninaona muda wangu umeisha, nikubalishe nifikishe hapo, maybe tutaendelea kwa wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Mmebarikiwa. So Mungu atupe neema ya kulipa gharama katika jina la Yesu. Viongozi wale ambao tunaombea siku ya leo kwa ajili ya kazi ya Bwana, tunaamini ya kwamba mko tayari kulipa gharama. Haleluya. Hata watu wakikuchukia, usikubali kuwachukia. Amen. Watu wakikupatia mahitaji yao, kubali kujitoa kwa sababu yao, maana hiyo ndiyo gharama Mungu anataka tulipe. Kiangalia vile Paulo amemshauri Timotheo, anamwambia ya kwamba na mtumishi wa Bwana anafaa kuwa mwema kwa watu wote. Amen. Haleluya. Usipende huyu uchukie huyu. Nafasi ile Mungu amekupatia, amekupatia ulipe gharama ya mtu yeyote. Si Yesu saa hii imeandikwa aje? Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Hata makahaba wanapendwa na Mungu, ni vile wajamkubali. Amen. Aliwalipia gharama. Watu wa bunduki wamelipiwa gharama. Watu wale wanafanya mambo machafu wamelipiwa gharama. Ni kukubali tu kusema ya kwamba nimekubali ulinilipia gharama. Sasa sisi tuko mahali hapa kuhudumia watu hawa, kulipa gharama ambayo Mungu anataka tulipe kwa ajili yao, naye Mungu atatukirimia neema na baraka zake katika jina la Yesu. Amen.